What's up guys? Sasa tuko maeneo fulani hapa Mama Ngina, nataka tupige story kiasi. Maoni ya wakazi waweze kutuambia jinsi waweze kutuelezea je, wako na uhakika gavana ataweza shinda hivi vita dhidi ya muguka? Vipi brother?
Chonjo kabisa, nafahamika kama Zahir Zain.
Zahir Zain mwenyewe.
Naam kabisa, mimi ndio huyo.
Naona uko smart kama nini yani.
Ah, inshallah niko sawa bana, nakaa kama pasta fulani lakini si pasta.
Ah, takana uende shule basi pia kwa sababu muonekano tayari wewe ni pasta.
Ah, mimi si pasta, mwanahabari hapa.
Eh, mwanahabari mwenyewe.
Kabisa, mwanahabari kamili hapa.
Tumeweza kupatana hapa kama kawaida unavyojua kuna hii shida imeweza kutokea karibia mwezi mzima, unaelekea miezi kama mwezi wa pili hivi. Ili janga la muguka limeweza kusumbua watu sana. Watu wa Mombasa wanaongea hivi, watu wa Embu wanaongea hivi. Kwako wewe hili jambo unalichukulia vipi? Je, gavana atashinda vita?
Mimi kwanza, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir atashinda.
Yes.
Niko na uhakika atashinda.
Kwa nini?
Maanake ukiangalia watu wengi Mombasa wameathirika, hasa youth, vijana wengi sana. Ukienda pale CBD, ukienda pale Magongo, ukienda upande gani kule Kongowea, mtaa yote hapo hapo tu kwa city around, hauwezi kukosa kijana amebeba gunia, anabeba chupa, anavuta vitu zake, anakula muguka. Maanake watu wengi sana imewaadhiri na hiyo ni sumu sana. Maanake ukiangalia hiyo muguka iko na sumu ambayo inaitwa caffeine na carcinogen ambayo inaharibu kabisa, inakupoteza fahamu. Umeona eh? Alafu reason nyingine ambayo mimi nasema gavana atashinda ni kwa sababu okay, Ruto president wa Kenya alitoa milioni 500. Hiyo milioni 500 itakunywa maji. Hiyo mimi nasema hiyo milioni 500 itakunywa maji. Manake alitoa hiyo pesa akapatia wale wakulima, akasema basi nyinyi mfanye nini? Hii mweke mbegu mpande, manake watu wanasema ni cash crop, lakini si cash crop ile. Ingekuwa ni cash crop ingekuwa ina exportiwa outside of the country. Mbona wasipaki hapa hivi kwenye port ipelekwe ng'ambo? Wazungu hawatumii, manake ni sumu. Wa Chinese kila mtu atumii, manake ni sumu. The only country ambayo watu hutumia ni hapa tu Kenya. TZ wewe ushasikia mtu anakula nini?
Oh, walibana hata miraa wale.
Wala hata miraa, hiyo vitu ni sumu. Kitu ambayo mbuzi hali ni sumu. Mweke pale muguka mbuzi kama uone kama atakula. Hali hiyo ni sumu.
Hali.
Hata ni heri mtu angesema basi watu wa kunywa makenge ni afadhali kuliko hiyo miraa. Miraa ni mbaya sana, yezi. Alafu kitu kingine tunaangalia kuna ile vita, okay. Hiyo ninajua ungeniuliza hili swali ya anaitwa nani yule waziri.
Ni waziri.
Waziri ana back up gavana wa Mombasa na hao wengine the coastal region kwamba waibane kabisa.
Duale. Kabisa.
Na mimi niko sure kwa sababu waziri ako na ukaribu na president itafaulu. Amempatia pigo kubwa sana Rigathi Gachagua ya kwamba fanya hivi, ukipiga watu pombe ya kwamba in the nini Mount Kenya region hakuna mtu kutumia pombe ama kupika pombe ama kuuza. Pia hakikisha kwamba nini, hakikishe ya kwamba miraa na muguka kwa haiuzwi wala haitumiki ama haikuliwi na mtu. Hiyo ni pigo kubwa na hiyo ni changamoto Riggy G atapitia sana kama deputy president. Alafu tunaona pia kuna ile issues kidogo, mabaffle kidogo, masalvos kidogo ya president na deputy wake. Maanake ukiangalia wanapitana njia kidogo, kuna vile wanapitana. Na hii changamoto ambaye hii challenge ambaye waziri amempatia kabisa, asipoitimiza itakuwa ni vibaya kwake. Mimi nasema hiyo shilingi 500, elfu mia tano, yani milioni 500 itakunywa maji. Gavana Abdul Nasir yake itapita. Ukiangalia jana Bungoma pale walizungumzia hilo swala. Watu wa Western wanasema kwamba muguka huku hatuwezi kukubali muguka na miraa kuja upande wa Western. Mbona president asiruhusu muguka na miraa iende kule, iende Nandi? Wewe ushasikia Mnandi anakula muguka? Ama ushaona Mnandi hapa anakula muguka? Ushaona Mluya akipita round anakula muguka? Mbona watu wa Coastal region peke yake ndio wanaruhusiwa kula muguka? Maanake it's a drug. In fact wanasema kukula tu leaf ngapi? 20, matawi 20 na kukoroga akili. Ile ni sumu. Yes.
Sasa wewe ni nini labda chenye una kwa maoni yako ama kwa mafikira yako chenye gavana anaweza fanya ili kuongeza kutilia mkazo ili gari za muguka zisiweze kuingia kwenye county 001?
Kenye nitaambia gavana a coordinate na president, licha kuwa wako within different parties, a coordinate na president, hakikisha kwamba kama kaunti ya Mombasa itatoa nini pesa fulani na president naye atoe hiyo milioni 500, wale watu wa Kongowea, watu wa Mombasa ambao Walitumia pesa zao kununua hizo muguka, lori zao zimeharibika, nini, muguka zao zimeharibika kwa malori, zinapigwa marufuku. Hizo pesa wahakikisha kwamba wale watu ambao wameagiza hizo miraa ama wanauza hizo muguka waregeshewe hizo pesa 500,000, hiyo milioni 500 wagawe, wapatie wale ambao biashara zao zinaharibika, waanze upya, watafute biashara nyingine. Yes.
Yeah, alafu mambo na muguka, shamba iweze kung'olewa yote.
Ing'olewe kabisa mpaka ule gavana wa Kwale ambaye alisema kwamba 300,000 hiyo itakuwa ni kama tax ukileta lori. Hiyo wapige marufuku kabisa, hakuna kitu kama 300,000 pale. Hiyo ni sumu.
Na tuna viongozi, baadhi ya viongozi, kuna seneta mteule pale Miraj, Mama Miraj, alisema yeye yuko tofauti sana na gavana kupinga mambo na muguka. Je, una maoni gani labda kuhusu seneta?
Umuulize kwanza yeye ashaitumia muguka? Wewe ushaimwona anatumia muguka? Ama watoto wake wanatumia muguka? Kwa nini aruhusu watoto wa wengine watumie muguka waharibike, alafu wake wako sawa? Ingekuwa ni kijana yake yuko pale labda anahojiwa na yeye pale akizungumza na kijana yake anatafuna muguka, anakula muguka, alafu tuone in full glare of the people ya kwamba indeed watoto wake wanatumia muguka na haijamdhuru mtoto wake, ingekuwa ni afadhali. Lakini yeye anazungumza mtoto wake atumie muguka hata mmoja, ama mtu wa jamii yake atumie hata muguka, manake amewasegregate, anaonyesha kwamba it's a bad thing to use, so it's a drug.
Yes.
Mbona yeye aruhusu watu wengine watumie? That is, it should be banned forever and dumped forever.
Kabisa kabisa.